Vyote vinatokana na Mungu
Aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
naye alitupa huduma ya upatanisho.
Naye alitupa huduma ya upatanisho.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo,
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo,
akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake.
Kuenenda katika Bwana. Najua rafiki zangu, mnapotuona tunazungumza mbele yenu, wakati mwingine msifikiri kwamba huwa tuna raha sana. Wakati mwingine tuna mizigo mizito sana. Mchungaji mmoja pale kwetu Musoma, miaka ya nyuma kidogo, alimtembelea baba wa taifa nyumbani kwake. Na yule mchungaji alikuwa ni mchungaji wa SDA. Akamwambia baba wa taifa, pole sana kwa kazi ya utumishi. Na baba wa taifa marehemu hayati Julius Kambarage Nyerere akamwambia, pole nikupe wewe Mchungaji Baraka, watu ninaowaongoza safari yao inaishia hapa hapa duniani, lakini wewe una jukumu la kuwaongoza watu hata wafike mbinguni. Ole wako usipowafikisha mbinguni. Ole wako usipowafikisha mbinguni. Kwa hiyo wakati mwingine tunapokuja mbele yenu hatuji katika hali ya kawaida. Yaani lazima ulitambue hilo. Tunakuja mbele yenu kwa maombi mengi ili Bwana aweze kufungua njia katika mioyo ya watu. Ingelikuwa ni mapambano ya kimwili, ningeliingia kufanya mazoezi, kujiweka fitness kwa ajili ya hard committee. Lakini mambo ya kiroho yanakwenda kiroho, rafiki zangu. Wakati mwingine Biblia inasema upepo huvuma upendako, sauti yake waisikia, lakini haujui utokako. Sikia nikwambie, nimeshawaambia watu wengi, mimi usinitishie kwamba ulizaliwa kanisani. Mimi usinitishie kwamba una cheo fulani. Mimi natishiwa na mtu aliyembeba Yesu moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Natishiwa na mtu aliyembeba Yesu katika maisha yake. Usinitishie nimezaliwa kwenye kanisa. Sasa mnapoona wachungaji kama hawa wanasimama mbele yenu, wainjilisti, ndugu zangu, hatutaki faida kwenu. Furaha yetu ni kuona Wakristo wakimpokea Yesu, Wakristo wakimkimbilia Yesu, Wakristo wakijitambua katika roho, katika roho. Kwa sababu gani? Kanisa limevamiwa. Kanisa limevamiwa. Kanisa limekuwa katika mtindo wa mwili. Watu wengi, 95% ya watu wanaosali ndani ya kanisa ni watu ambao wapo kwenye ibada za mwili. Sikia nikwambie uelewe. Pentekoste iliposhuka, kitabu cha Matendo ya Mitume 2, yakafanyika maajabu na miujiza. Ukiendelea Matendo ya Mitume 8, Filipo anakwenda anambatiza towashi. Anatoka Filipo anatoweka. Anatoweka machoni pa towashi. Anakwenda anatua Samaria. Takeni sana karama za Roho. Takeni sana karama za Roho, watu wa Mungu. Ngoja niwaambie, Mwenyezi Mungu hatutambui kwa vyeo tulivyo navyo. Mwenyezi Mungu hatutambui kwa sura tulizo nazo. Mwenyezi Mungu hututambua kwa karama ya Roho Mtakatifu. Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba asiyekuwa na Roho wa Mungu huyo sio wake. Huyo sio wake. Sasa sisi tumeridhika. Hakuna juhudi yoyote inayofanywa ya kuonyesha kwamba huyu mtu kweli anamtafuta Bwana, kweli anamtafuta Mungu. Na ndio maana kanisa limekuwa baridi. Kanisa limekuwa baridi. Hakuna moto wa Roho Mtakatifu. Hakuna moto unaotufukuta ndani yetu. Hakuna. Watu hapa tumekaa wanafikiria mashamba yao, wanafikiri ofisi zao, wanafikiri mambo yao. Na wakati Biblia inasema kwamba siku ya Sabato usifanye mambo ya kupendezayo, yaani mambo ya kupendezayo uachane nayo, ni siku ya Bwana. Akili yako itulie, itulie katika Bwana. Kwa rafiki zangu wapendwa, watu wa Roma, wakati mwingine pia nilikuwa natoa semina nikawaambieni, wakati mwingine kuwapata watu kama kina Samsoni kwa hali ya sasa ya kanisa ni vigumu. Mtu anayekwambia kwamba zinaa ni dhambi, watu siku hizi wanafunika kombe mwanaharamu hapiti. Kwa hiyo lazima unapoona umepata nafasi ya kumtukuza Mungu, mtukuze kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikupatie fungu moja, kitabu cha Wakorinto wa pili, ili uone mambo yanavyokwenda katika mambo ya imani. Wakorinto wa pili 5 mstari wa 18 na 20.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Vyote, tuendelee mtu wa Mungu. Vyote
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo.
Sasa sikilizeni watu wa Mungu. Ninawaomba katika Bwana. Ninawaomba katika Bwana. Hili fungu mlisikie vizuri. Mlisikilize vizuri na mlisikilize katika roho. Mlisikilize katika roho. Litakubariki katika wiki unayoendea kesho kutwa. Tuanze mchungaji Baraka.
Nasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5 na ile aya 18 hadi 20 inasema, lakini vyote pia vyatokana na Mungu.
Vyote vinatokana na Mungu
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo,
naye alitupa huduma ya upatanisho.
Naye alitupa huduma ya upatanisho.
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo,
Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo
akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake,
asiwahesabie makosa yao,
asiwahesabie makosa yao.
Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Amen.
Endelea mtu wa Mungu.
Basi tuwe jumbe kwa ajili ya Kristo.
Baada ya mambo yote hayo kufanyika, basi sasa tuwajumbe kwa ajili ya Kristo,
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu,
kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu.
Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Twaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sikia jambo hili jinsi lilivyo la ajabu, jinsi lilivyo la muujiza. Mungu alikuwa ndani ya Kristo Yesu akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Ni jambo la ajabu sana. Yaani maana yake ni mbingu ilishuka ili upate kukombolewa mwanadamu, ili upate kukaa chini ya vivuli hivi jioni ya leo. Mungu akashuka kwa njia ya Kristo Yesu, akaingia ndani ya Kristo Yesu, akakutafuta ulipokuwa, akupatanishe wewe na nafsi yake.
Amen.
Najua mimi nataka niwaambieni, maana hatujui tutaendelea kukaa mpaka lini hapa duniani.
Hatujui muda wetu wa kuishi hapa duniani. Kama kuna watu wasiojali na wazembe duniani, hao wanaojiita Wasabato. Wasabato ni watu wasiojali matendo makuu ya Mungu. Hawajali wokovu mkuu wa Mungu namna hii. Hawajali wala hawana hata hofu. Mbingu ikashuka kutoka juu akaingia ndani ya Kristo Yesu ili upate kuokolewa. Leo unapata wokovu, unacheza na imani, unacheza na wokovu, unacheza na kanisa. Una bahati duniani, una bahati duniani, una bahati mbinguni. Biblia imesema shika sana ulicho nacho, wacha hiyo. Angalia usiangushe lulu yako mbele ya mbwa, mbwa akaondoka na lulu yako. Usicheze na nafasi nadra, nafasi adimu. Usicheze na wokovu. Kama umeamua, umemwelewa Kristo, ukampenda Kristo, mtumikie Kristo kwa nguvu zako zote. Mtumikie Kristo kwa akili zako zote. Maana muda wetu wa kukaa duniani ni mchache sana. Ni mchache sana. Ni mchache sana. Ili kuamsha moto wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu, ni lazima tufanye matengenezo ya hali ya juu. Ni lazima tujikane nafsi. Ni lazima tumjue Mungu Baba, tumjue Yesu Kristo na Roho Mtakatifu aliyemtuma. Rafiki, sikia nikwambie, usicheze na wokovu. Usicheze na nafasi Mungu aliyokupatia, nafasi adimu, nafasi nadra, usicheze nayo. Usicheze kabisa. Ndio maana maandiko yanasema kwamba sisi tuliomwamini Yesu Kristo, watu wengine wanaweza kutuona kama tumechanganyikiwa, lakini tuna akili zetu timamu katika Bwana. Sasa kanisa limechanganya ulimwengu. Tumechanganya mambo ya dunia na kanisa. Tunafanya ya duniani, tunakuja hapa tunamzuga Mungu. Unakuja ili wainjilisti wakuone, wazee wa kanisa wakuone, lakini umeficha ile bunduki kubwa. Ile bunduki ulioficha. Vingine vyote umevitoa, lakini yale mambo makubwa umeyaficha. Mungu anataka ujitoe uyalete ili upate kubarikiwa. Sikieni watu wa Roma, Biblia inasema ndipo kutakapokuwa na kilio na kusaga meno. Ni kwa sababu watu wengi tumetoa michango yetu ndani ya kanisa. Tunajenga kanisa, tunamwaga mahela yetu. Tunanunua masipika, tunatoa hela zetu. Kuna wajane, tunatoa hela zetu. Kuna masikini, tunatoa hela zetu. Lakini hatujiandai kuhusu habari ya kwenda mbinguni. Wengine wanafikiri kwamba kutoa michango kanisani ndio tiketi ya kwenda mbinguni. Rafiki, ni lazima umkabidhi Yesu moyo wako, ili Yesu aingie ndani yako, aweke huduma ya upatanisho. Sikia nikwambie, Mungu Baba alikuwa ndani ya Yesu Kristo akiupatanisha ulimwengu na yeye, na sisi tuliompokea Yesu Kristo, Mungu ameweka huduma ya upatanisho kwa ajili ya watu wengine walio nje ya kanisa. Mimi sipendi kuwa Kikristo, sipendi kuwa kituko. Nataka niwe Mkristo kweli kweli. Ijapo ni kweli kuna madhaifu, kuna unyonge, lakini ninapambana hata kufa. Na mimi siku moja Nisimame makao ya amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napambana, nitapambana nikimuita Bwana, nikimuita Yesu, kwa sababu Yesu alikuja kwa ajili yangu. Yesu amekuja kwa ajili ya kanisa. Kwa nini unapishana, unakwepana na mbaraka mkubwa wa namna hii? Kwa nini? Kwa nini usiamue kwamba mimi vyovyote itakavyokuwa? Tumeona watu wengi, hata kuna wachungaji wengine walikwenda kusomeshwa na kanisa. Wacha hiyo, kuna bwana mmoja ambaye nilikwenda kufanya uamsho kanisa moja la Horeb kule Bonite. Yule bwana alikuwa ni msomi sana, ni mtu wa kule Mwanza. Yule kijana alipata imani akiwa shule chuo kikuu mwaka wa pili. Na kwao walikuwa wana imani hiyo tunayoijua jirani. Sasa yule bwana baada ya kupokea imani akarudi nyumbani kwao, anamwambia baba, mimi unajua sasa nimepata imani hii ya kumbukumbu ya kitabu cha Kutoka 20 na mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Baba anamwambia sisi tangu tumezaliwa tuna imani yetu, tuna imani yetu. Akamwambia sawa, tuna imani yetu sisi, lakini kuna imani ya Biblia inayosema ikumbuke siku ya Sabato itakase. Baba yake akamwambia, sikiliza nikwambie, kama hutaki kunielewa, haufuati dini ya familia, basi nenda kwa hao watu wakakulipie ada. Mimi shilingi yangu sitoi. Huyo bwana alikuwa anaitwa Mr. Malula. Alitoa ushuhuda au nilitaka kulia. Na sio maana nilikuwa nimesimamia kipindi cha ushuhuda, nilijisikia vibaya. Kwambie vitu vikubwa hapa. Vitu vikubwa. Na uvisikilize vizuri sana. Basi baada ya kujua yote hayo, basi sasa tuwajumbe kwa ajili ya Kristo. Tuwajumbe baada ya Kristo. Baada ya kujua na kuona wokovu mkuu namna hii, mbingu ikashuka kwa ajili yetu, na sisi tukampenda Mungu Baba, tukajitoa kuwa dhabihu iliyo hai. Mungu ametufanya kuwa wajumbe wa agano jipya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wajumbe wa agano jipya. Tu wajumbe. Na mimi sikia nikwambie mchana leo na jioni ya leo, hakuna moto unaobebwa na manailoni wala chombo cha plastiki. Hakuna mkaa wa moto, mkaa wa mpunga unaobebwa na maplastiki. Yatatoboka na moto ule utadondoka chini. Tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, ni lazima tukubali kuwa makoleo imara ya kubeba moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ni moto ulao. Sasa wewe kama ni mjumbe wa Kristo, unaubeba moto, unaubeba moto, uwe chombo cha aina gani? Ni lazima ukubali kuwa chombo imara ili uweze kubeba moto na kuufikisha unapokwenda.
Amen.
Ule moto kuna mahali unaenda, unakwambia nipeleke Mamsera, nataka nipeleke ujumbe. Kama Filipo alivyotolewa Yerusalemu akapeleka ule moto pale Samaria. Kwa hiyo na sisi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, tunaubeba moto, tunabeba ujumbe, tunapeleka kwa watu wengine. Tuwe watu wa hali gani? Tuwe watu wa sura gani? Tuwe watu wa matendo gani? Ili ujumbe uweze kukaa ndani yetu, ili tustahili kuitwa kwamba kweli hawa ni wajumbe wa Mungu, hawa wana ujumbe wa Mungu. Ndio kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Hawa watu mnaowaona wanasema mbele yenu, hawasemi maneno yao, hawasemi habari zao. Tunasema habari za aliye juu. Kwa hiyo tunaleta habari za Mungu mbele yenu. Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Sisi tunakuwa mahekalu kwamba Baba Mungu, sema na watu wako. Ili inawezekana kuna roho moja ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio. Sasa sikizeni. Sisi tunaosema tuwajumbe kwa ajili ya Mungu na tunaobeba moto, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu.
Amen.
Kabla ya mambo yote, patanishwa na Mungu.
Amen.
Patana na Mungu ili uweze kubeba moto. Maana wakati mwingine Mungu hawezi kutubariki maana hatujaandaliwa kubarikiwa. Mungu hawezi kututumia wakati mwingine hatuko tayari kutumiwa na Mungu. Lazima usimame katika Bwana, uliseme neno la Bwana kwa ujasiri.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Neno ni la Mungu, una roho wa Mungu. Muuze Yesu vizuri, mseme Yesu vizuri ili watu wabarikiwe.
Amen.
Huduma za mwili, na mimi nataka niwaambie, kama mtaweza kufanya maombi mengi, mtagundua watu wanaofanya huduma za mwili kanisani. Mtagundua katika roho kwamba hii huduma hii ni ya mwili, haina baraka yoyote, ni baridi, haina baraka. Ngoja nikwambie, popote neno la Mungu linapohubiriwa kwa usahihi, moto unawaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Moto lazima uwake, maana ni Roho ananena, ni Bwana anasema, ni Bwana anawataka watu wake.
Amen.
Mimi nakueleza katika Bwana, huduma za mwili zimeingia kanisani. Mtu akija kuanzia SS baridi, huduma kuu baridi, kipindi ya jioni baridi, washiriki hawawezi kuwa na hamu ya kurudi kanisani. Sisi tunaohubiri ndio tunaofanya watu hawana hamu ya kurudi kanisani. Wanavutwa na nini? Wanapendezwa na nini? Hivi nikuulize, nikitangaza jioni hutarudi? Hutarudi? Kuna neno unapata la kukubariki na kukuinua katika Kristo Yesu. Sasa atafuta nini kanisani? Tafuta nafasi kanisani. Na mimi nishike maiki. Unashika maiki una nini? Una nini? Mimi ni kiongozi wa kanisani. Una nini nataka kuambia watu? Na mimi nakwambia makini ili watu wa Mungu wabarikiwe. Nataka kanisa libarikiwe. Unahubiri na kusikiliza. Nisipokuelewa vizuri, sikupi huduma siku nyingine. Mambo haya hayawezekani kwa jinsi ya mwili. Mambo haya yanafanyika kwa maombi ya kujitoa kuwa dhabihu iliyo hai.
Amen.
Ukitaka kumwona Bwana katika maisha yako, ukitaka kubarikiwa, jitoe kuwa dhabihu iliyo hai.
Amen.
Moyo wako utunze mambo ya Bwana, na roho yako iusukume mwili, maana mwili unaongozwa.
Amen.
Kitabu cha Wagalatia amesema mkiongozwa na roho. Kwa hiyo mwili unaongozwa na roho. Roho inautawala ule mwili. Ili kwa ile katika roho anakimbia kimbia kutafuta wanawake. Roho inamwambia si type yako hiyo. Roho mwili unakimbia kimbia kwenye mipira ya Simba na Yanga. Hivi tulisema juzi tarehe 23. Wala mimi ni Simba lakini mpira haunitoi kanisani hata siku moja. Mpira unitoe kwenye ibada ya Mungu. Mpira. Natojarua. Mpira. Makaratasi ya mtoto kwenye ibada. Mnichangie na nirudi msomo. Mpira. Hey. Moyoni mwangu, moyoni, moyoni, nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni, nimempata Yesu, moyoni, moyoni mwangu, moyoni, Nimempata Yesu maisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayetolewa na mpira kanisani hajampata Yesu. Mtu anayetolewa na mambo yasiyokuwa na wokovu kanisani hajampata Yesu. Mtu anayetolewa na SDM na tamthilia siku ya Jumamosi hajampata Yesu. Daudi anasema nitashinda nyumbani mwa Bwana, nitakaa nyumbani mwa Bwana, maana ndipo mahala palipo na raha ya kweli.
Amen.
Hata mtoto wangu na kijana mmoja mkubwa marika ya huyu, hawa vijana bwana hawaogopi vizuri. Hata huyu kimsaji hapo anakuwa kwenye simu ameweka nyimbo za Diamond. Leta simu yako. Leta weka hapa. Ameweka Diamond. Kuna huyu anaitwa Harmonize. Sasa kijana wangu anaweka hiyo kitu. Hiyo kitu inaimba. Sasa nikaona huyu kijana nikitumia nguvu nitakuwa adui yake. Nikamwambia kijana wangu, nikwambie, najua nimetoka Rombo kwenye semina, mchungaji amesema hali wa Kristo tusipige nyimbo kama hizi hata siku moja. Kwa hiyo nikamwambia hivi vitu usiweke tena ndani ya nyumba yangu hii. Maana ndio nikitumia lugha nyingine nitamkwaza. Kijana mkubwa kama huyu nitamkwaza. Kwa hiyo nilitumia lugha tu, nikamwambia mchungaji amesema sisi wa Kristo tuna nyimbo zetu, tusiweke hii. Kwa kweli hajaweka tena. Hajaweka pale nyumbani. Na nilimwambia mtoto wangu, nikamwambia na binti pale, mama mchungaji anajua, nikamwambia na kabinti kangu pale. Nikawaambia hizi nyimbo zote za shetani. Kwa hiyo pale nyumbani hata ukisahau baba, siku moja nilifungua kama sio redio. Sasa wakapiga wimbo fulani wa kuserebuka. Binti akaniambia, baba, lakini wimbo si wa shetani. Nikamwambia, mama, huu wimbo ni wa shetani. Basi akaniambia tuuzime. Kwa hiyo binti ameshajua nyimbo za shetani.